Alright, karibu sana kwenye Dadaz. Wiki ndo imeanza na sisi tumeanza kama kawaida kupitia EastAfricaTV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi. Karibu sana. I hope umeanza wiki yako vizuri. Mimi naitwa Boke, niko pamoja na Najma na niko pamoja na Mae kama kawaida, the usual suspects. Dadas, mko vizuri?
Yes, good morning.
Mko vizuri kabisa.
Tuko vizuri kabisa.
Weekend imeendaje? Kitu anything unusual ambayo imetokea?
Imeenda. My birthday.
Ehe, ukaendelea kusherekea. Birthday yako si ilikuwepo hapa hapa Ijumaa?
Yani tumeanza hapa, you people surprised me.
Eh. Eh.
Nikatoka nikaenda tena kusurpriseiwa nyingine. Kwa hiyo I had 3 cakes.
Ziko wapi sasa zilizobaki?
Zimebaki kwenye fridge.
Kuna mtu hajapata keki huku ndani ya nani?
Nani?
Zamzam.
Hey, boss, boss nakuletea keki boss, boss, keki inakuja.
Samahani, hutaki kujua nilivyofurumusha hiyo keki.
Maana tulisoma na hizo status.
So
Yaani muhimu sana, muhimu sana.
rudisha, rudisha, rudisha keki.
Na lazima.
Yes, jamani, kama unataka kutuma maoni yako kutokana na topic zote ambazo tutakuwa tunaziongelea hapa, tunaomba zitume kupitia akaunti yetu ya Facebook, facebook.com/eatv.tv. Pia akaunti yetu ya Instagram ni @dadastvshow. Maoni yako yote naomba yaweke pale. Tunarudi na soga yetu ya kwanza, lakini kumbuka Soft Plus inatupa nguvu kila siku, tunaweza kukujia kupitia EastAfricaTV. Soft Plus ni rafiki yako wa kweli. Tunarudi na soga ya kwanza. Okay, kama kawaida tunaanzaga na trending topic, lakini nataka nikukumbushe kwa wewe mfanyabiashara ambaye unataka kuwa wakala wa Soft Plus. Hii ni biashara yani rahisi sana ambayo itakupatia faida kubwa na utaweza kujikimu kwa maisha yako ya kila siku. Sasa piga simu namba 0625500700 au 0743200500. Ukipiga pale waambie mimi nimesikia kutoka kwenye Dadaz kwamba naweza nikawa wakala wa Soft Plus, nataka nifanye nini? Watakupa maelezo yote. Haijalishi uko wapi hapa Tanzania, mkoa wowote hapa Tanzania, unaweza ukawa wakala wa Soft Plus. Hizi ni pedi ambazo tunatumia tukiwa wakati wa hedhi sisi wanadada, na zinatoka sana. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara, changamkia nafasi hiyo ili uweze kuwa na wewe kwenye fast track ya maisha mazuri, si ndio? Okay. Topic yetu ya kwanza ambayo ni trending topic ni iko sensitive sana. Weekend hii kuna video ilikuwa inatembea kwenye mitandao ambayo ilikuwa inamuonyesha kaka mmoja akimpiga mke wake. Na hawa watu ni watu ambao wanajulikana julikana.
Ni maarufu.
Yes, wanajulikana, sio maarufu wale maarufu, lakini ni watu ambao wanajulikana kwenye jamii. Huyu kaka ana jina lake anaitwa Mihayo, inasemekana hilo ndio jina lake kwenye hiyo video. Alafu pia inasemekana alikuwa anampiga aliyekuwa mke wake kipindi hiko. Hii video ni ya mwaka 2015 lakini imetoka sasa hivi. Hawa watu ni wako wameshaachana tayari. Kwa hiyo hii video ilikuwa inaonyesha kipindi wako kwenye ndoa wanaishi pamoja, na inamuonyesha huyu kaka akiwa anampiga mke wake, anampiga vibaya mno. Yes. Kwa hiyo hii ni domestic violence. Kwa hiyo tukasema yani lazima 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 tuje kuiongelea hapa. Kwa hiyo there's no way kitu kama hiko tunaweza tukakiona alafu tukaacha kukiongelea kwenye kipindi kama hiki ambacho kina target moja kwa moja wanawake, moja kwa moja wakina dada. Okay, tumeona kwamba mwanamke mwenzetu akiwa anapigwa. Nauliza sasa, domestic violence imekuwa ikiendelea sana sana kwenye familia zetu, kwenye jamii yetu sana. Ni kitu ambacho kinaendelea na watu wanaona. Na ubaya zaidi ya ile video ilikuwa inaonyesha kabisa watoto wanaona mama yao akipigwa. Inasemekana kwamba yule ni mama, alikuwa mama yao na ndo alikuwa anapigwa. Tufanye nini kuzuia unyanyasaji huu? Tunafanya nini kuzuia unyanyasaji? Maanake domestic violence sio kwa wanawake tu. Domestic violence iko mpaka kwa wanaume.
Hadi kwa wanaume.
Yaani hadi wanaume pia wananyanyaswa. Kwa hiyo tunafanya nini kuzuia unyanyasaji?
Kikubwa ni kuwa mkweli. Wewe unayetendewa kitendo kibaya, unayenyanyaswa, kama unapigwa, unateswa ndani, hakuna mtu ambaye anaweza kaja kusema fulani anateswa pasipo wewe kusema. Ni lazima wewe useme kwamba mimi nafanyiwa 1 2 3 ili watu waweze kusaidia.
Yeah.
Kuna wengine wananyanyaswa, wanapigwa. Kama kuna mmoja nilishawahi kumshuhudia mpaka leo yupo maeneo ya Kijichi, alikatwa mkono. Kila siku alikuwa anapigwa, anapigwa, anakaa kimya asemi, lakini majirani wanasikia Huwezi ukatoka ukaenda kumwambia mtu jana nimesikia unapigwa, si utaonekana mnafiki. Kwa hiyo unasubiri mpaka yeye mwenyewe atoe taarifa kwamba mimi nanyanyaswa au vipi. Imeenda mpaka ikafikiwa akakatwa mkono na mume wake. Kulivyokucha sasa ndo anaenda kushtaki, mume kaishaondoka, kaishakimbia, mpaka leo hajapatikana.
Kashakimbia.
Kwa hiyo ili kukomesha unyanyasaji, yaani unyanyasaji wowote ule, kukatwa mikono, sijui kufanyeje, wafanyakazi kuteswa, ni kuwa muwazi. Mtu uweke uwazi. Unapokaa kimya hakuna mtu anayeweza kufahamu kwamba fulani anafanyiwa mambo mabaya. Kwa hiyo mimi wazo langu ni hilo na ushauri wangu ni huo.
Kwamba
Ukiona mtu unanyanyaswa, fika sehemu husika ambapo unaweza ukapeleka maelezo yako na watu wakakusaidia. Kwa sababu mtu anaweza akasikia unapigwa, unateswa, sijui una mangeo, akashindwa kukusaidia.
yeah. Yes.
Wengine wanafanya siri, sasa sijui wanafanya siri ili kutetea ndoa zao au vipi, lakini siri pia inaumiza.
Yeah, na kwenye polisi kuna madawati ya jinsia pale, so unaweza ukaenda kushtaki.
Yeah.
Najma, unadhani nini tufanyeje?
Haya mambo yanatokea sana, na pengine hawa kwa sababu ni watu wanaofahamika na ndio maana imeonekana, lakini wapo watu ambao wanaishi kwenye mazingira huwezi hata jua kama vitu vinaendelea. Na katika mila na desturi za Kiafrika tuseme au Tanzania, ni tunaambiwa kwamba tujifunze kuwa wasiri na tujifunze kuvumilia, uvumilivu. Kwa unapoongea kwenye ndoa uwe mvumilivu. Yani no matter what is happening ni between wewe na mume wako, mmeyamalize, yani wewe endelea kuvumilia. Sasa unakuta kuna vitu vingine sio vya kuvumilika. For a good example, haya mambo yanavyotokea wewe unaendelea kuvumilia ndio utakuja kuishia kwenye masuala haya ya kukatwa mkono. Lakini pia tuliwahi kulizungumzia hili swala kwenye DADAZ kipindi I think mwaka jana, sijui mwezi wa ngapi, ilikuwa kuna trending topic ya yule jamaa aliyemchoma mke wake nyumbani pale ndani akamzika kwenye migomba sijui. Vile vitu vilitokea, pengine yule dada alivumilia, alivumilia, alivumilia kwa kuamini kwamba nitaitunza ndoa yangu, nitaendelea kumuonesha nampenda, atabadilika. Lakini jamani, kuna vitu vingine ni ngumu kumbadilisha mtu. Yaani mtu hawezi badilika kiurahisi unapofikiria. Hata ufanyaje, upendo una nguvu ya kumbadilisha mtu. Lakini kuna muda inafika, yani wewe ni nani uweze kumbadilisha huyo mtu? Kama kipo ndani ya damu yake ni ngumu. Kuna tabia zingine hazitoki boke. Anaweza asikuoneshe mara ya kwanza, lakini ipo siku utajua tu makucha yake. Na anayaficha makucha mara ya kwanza kwa sababu ya intention zake zingine, lakini kuna siku atakuja kuonesha makucha yake. Si amesha kuona anakumiliki.
Yeah.
Sasa mimi naona njia ya kuweza kuyazuia haya maswala. Sasa hivi tuna mitandao ya kijamii na mitandao yetu ya kijamii ina nguvu sana. Kama hii video imeweza kutrend na ilikuwa ni ya mwaka 2015, that means chochote kile kinaweza kikasimama na kikawezekana kupingwa na kikaisha. Kwa mfano, kulikuwa kuna campaign ya kuweza kuomba kwamba watoto wa kike pedi ziwe for free.
No. So kabla namthamini, yes.
Kabla ya namthamini, yes. Ilikuwa sijui inaitwaje itwaje. Kama kile kitu kiliweza kupigiwa kelele kwenye mitandao ya kijamii mpaka the right ikatoka, haki ikatoka, ikasimama na ikakubalika, mimi naona kabisa domestic violence inaweza ikapigiwa kelele kwenye mitandao ya kijamii in a very positive way, kupinga hii negativity inayoendelea na ikawin. Yaani tukisimama kama mabinti, kama wanawake na kama wanaume, yani kama Watanzania na wanadamu kiujumla, tukisimama kila mtu akasimamia, tukaanza kuweka, yani sio kama sort of mgomo, lakini tukaanza kupost vitu ambavyo vinaonesha yani it's enough for this domestic violence, it's enough. Kama unapitia haya maswala na hisi Maya amesema ni sahihi, sema, speak. Haya maswala ya nitavumilia, utakuja kuuliwa.
Yes. Yeah.
Speak.
Tulivyoona hii, mimi nilivyoona hii video nisema kwamba yani tutakuwa tumefanya kosa kubwa kama tuna platform kubwa kama hii alafu tusije kuongelea kitu
Kupenda kukizidi.
Yeah.
kama hiki. Watu wengine wanasemaga kwamba oh, mnaongea tu, mnaongea tu, mnaongea, hamna kitu kinachofanya. Kuongea ni step ya kwanza ya kusolve tatizo, alafu baadaye zingine zinafuata.
Yes, kabisa.
Domestic violence imekuwa kwenye jamii yetu wa Afrika sana, wa Tanzania sana. Familia nyingi sana zimekuwa zikiona kwamba wazazi wananyanyaswa, especially kwa mwanamzazi wa kike, mwanamke anakuwa anapigwa. Even though wamesema kwamba in recent times inaonyesha kwamba wanaume pia wananyanyaswa kijinsia, lakini sana sana walikuwa ni wanawake ndio wanakuwa wanapigwa. Mimi nilishaongea hapa kwenye DADAZ na naongea tena, mimi ni victim wa kuona domestic violence. Umeona, nilivyokuwa naangalia video ile jana, ilinirudisha mbali sana, kwa sababu unaona wale watoto ambao walikuwa wanaangalia pale mama yao anapigwa, yule alikuwa mimi. Umeona, yule alikuwa mimi nikiona mamangu anapigwa vile, nikiona mamangu anapigwa to an extent mpaka anaenda kulazwa hospitali, anapigwa na baba yangu.
So nimekuwa nikiona hiyo, na trust me, unakuwa nayo miaka na miaka, haitoki. Hiyo picha ni picha mbaya sana, kwa sababu ukiwa mdogo alafu ukiona mzazi wako anapigwa vile kama mbwa, yani unajua wewe huelewi. So at the time nilikuwa hiki ni nini, and then kesho yake mnaenda hospitali kumwangalia. I will never forget, na nimesema once, I will say it again. Unaenda hospitali kumwangalia mama yako, unakuta mama amewekwa, nakumbuka alikuwa amewekwa kitu kwenye jicho kwa sababu alikuwa amepigwa vibaya sana mpaka jicho lake lilikuwa limesumbua, na mpaka today jicho lake lina tatizo.
Manundu limevuia damu
Kwa hiyo I grew up kuona mtu mama yangu anapigwa hivyo na baba yangu, lakini mimi mama yangu alifika kipindi akasema enough is enough, sitaki tena. So for now wazazi wangu wako separated, wametengana, domestic violence ikiwa ni mojawapo, umeona, ambayo imeplay part kubwa sana ya to a point where mamangu akasema hapana, siwezi tena, maana huku nakuelekea naona sasa nitakufa.
kabisa, na watoto wangu mimi.
Unaona? Kwa hiyo yes, na kwamba hakuna aibu, hakuna shame, lakini kinachonisikitisha ni kwamba haya mambo yanatokea kwenye familia na familia zetu zinakaa kimya, na worse enough, kuna watu ambao wanasema kwamba mtu kupigwa vile amesababisha yeye mwenyewe. Kuna watu wanaongea wanasema, wanawake wanaongea sana, utakuta saa nyingine inabidi wapigwe. Na kibaya zaidi, wengine wanaongea hivyo ni wanawake.
Ndio,
Umeelewa? Ni wanawake.
Kabisa, true.
Hakuna sababu yoyote in this world ambayo inaweza ikajustify mwanaume kumpiga mwanamke kama mbwa. Mimi sijali amekutukania mama yako, amefanya nini, hakuna, hakuna, hakuna.
Ni bora kama mmeshindwana, si mkaachana tu kwa amani, kila mtu akaenda kwa.
Sasa we need to reach a time. Alafu watu ambao wanatetea ni vijana. Unadhani hii itaisha? Hii ni generation curse inaitwa, yani tumerogwa. Yani hatuwezi kuisha. Kama vijana wadogo bado nao wanaendelea kupiga wake zao, wanaendelea kupiga girlfriend zao, bado wanawake wanatetea. Yani mtu anasema atakuwa kasababisha, mtu mzima hawezi kumpiga mwanamke vile, atakuwa amesababisha. Yani ni hakuna sababu gani ya kumpiga mtu kama mwizi unampiga?
Yaani kwa nini ujichukulie sheria
Kuna sababu gani?
Alafu nimeona wale watoto maskini wana yani mpaka unaonea huruma, wanakimbia wanachungulia yani
mkononi? Hey.
Me, I saw those kids and it took me back. Sababu nasema kwamba this was me. Najua huyu alikuwa mimi wakati naona hivi vitendo then, na nakumbuka, but you live with it. Those kids wataishi na hiyo miaka yao yote.
Watakuwa affected psychology, yeah. Psychologically.
They will see that miaka yao yote. Unaona, eh? Alafu wakati mwingine watu wanaweza kublame kwenye pombe. Mimi mzazi wangu alikuwa ana blame kwenye pombe kwamba akinywa pombe and then inatokea hivyo.
anasahau.
No, inatokea hivyo kwamba ndo hasira zitakuwa.
Anampiga.
Hakuna, yani huwezi kublame, huwezi kuweka excuse yoyote kumpiga mwanamke hivyo. Kwa hiyo authorities now tunapigia kelele, lakini authorities inabidi zichukue sheria kwenye swala la domestic violence.
Kabisa.
Na wanaume wengine wana hila.
Yani lazima.
Ukisema umnyamazie kimya unadharau. Ukisema umjibu una kiburi. Sasa sijui umfanyeje
Mwanamke
Yes.
mtu kama huyo.
anaongea sana, sasa sijui ufanyaje.
Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv. Hii ni very sensitive topic, yani ni topic nzito sana ambayo yani mi nikiongea yani nahisi kwamba hata nakabwa kwa sababu ya usensitive wa hii topic, jinsi gani hii topic ni nzito ya domestic violence. Inabidi ifike kipindi yani kitu kifanyike. Imefika kwenye hiyo nani, kwenye wakati huo. Tumie maoni yako kupitia akaunti yetu ya Instagram @DadazTVShow, lakini pia akaunti yetu ya Facebook, facebook.com/eatv.tv. Tunarudi na soga ya pili.